Kwa mara ya kwanza tumefanya majaribio ya meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu, ikiwa imetoka kwenye bandari ya kusini Mwanza Kusini kwenda kwenye maji sasa kwenye ziwa, tukiwa tunaita technical lake trial kwa lugha ya kitaalamu. Na hii sasa ni majaribio ya kiufundi kuona kama engine zilizowekwa, generator zilizowekwa, mitambo yote ya kufua umeme, mitambo yote ya kuendesha meli na ile navigational set kule, mitambo ya kuongozea meli, kama yote inafanya kazi na inaoana vizuri kufanya meli itembee. Kwa hiyo ni majaribio ya kitaalamu ambayo yamefanywa leo, na ndio maana ndani ya meli tuna wataalamu tu, hatuna watu wengine zaidi ya wataalamu. Ile meli sasa hivi ina watu 60, imeondoka na watu 60, wataalamu 60 ambao wako wakandarasi, wawakilishi wa kandarasi, lakini wako wawakilishi wa MSL, yani sisi kampuni yetu na wataalamu wetu, na hata captain anayeendesha meli ni captain wa MSL. Lakini pia kuna maengineer, crew nzima ya meli ambayo ilitakiwa iwepo watu 32 wapo, lakini wao walioongezeka ni wale wataalamu wengine wanaotoka Korea Kusini ambao wamekuja ndani kwa ajili ya mkandarasi Gasentech. Lakini mule ndani tuna suppliers mbalimbali, wataalamu wa suppliers mbalimbali wa equipment na engine na nini. Kwa hiyo ndani mule tuna Wamarekani, wataalamu wa Kimarekani, tuna wataalamu wa Kijerumani, tuna wataalamu wa China na wataalamu wa Korea ambao pia nao wanaangalia mashine zao hizo supply zinafanyaje kazi kabla ya kutoa warranty. Kwa hiyo kama anavyosema ni jaribio la kitaalamu zaidi na wala sio la kibiashara. Ndio maana tumeanza leo na itakwenda kutegemea na watakavyoshauri consultant, inaweza ikafanyika zoezi kwa siku 3 ili kuangalia hizo performance za mashine kabla ya kuja kumalizia sasa sehemu iliyobaki ili ile tarehe 31 Mei mwezi wa 5 mwaka huu tukabidhiwe hiyo meli rasmi kama ambavyo tupo kwenye mkataba. Tumeweka historia kwa mara ya kwanza, meli iliyojengwa kuanzia hapa kwa kipande kidogo tu cha mita 6 kwa 6 imekamilika kufikia tani 3500 na kuingia kwenye maji na kuanza safari. Hiyo ni historia kubwa sana kwa nchi yetu, ukizingatia kwamba ni meli ya kwanza kubwa na ya kisasa kujengwa Tanzania tokea bati la kwanza mpaka kukamilika hapa hapa, na limejengwa na wataalamu wakisaidiana na wafanyakazi wa Kitanzania. Kwa hiyo ni habari njema, lakini niseme kwa kweli siwezi kuongea yote bila kwa kweli kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kukamilisha huu mradi ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 111 za Kitanzania. Kwa kweli kuona serikali ikitoa fedha hivyo na commitment hiyo inaonyesha upendo mkubwa uliopo kwa serikali yao kwa wananchi. Serikali ina mapenzi makubwa sana kwa wananchi, kwa sababu tunajua usafiri wa njia ya maji, usafiri wa meli ni usafiri ambao unalenga Watanzania wa hali ya chini sana. Pamoja na kwamba itasafirisha mzigo mkubwa tani 400, itasafirisha abiria 1200, lakini wengi wakiwa daraja la kawaida, zaidi ya 837 daraja la kawaida ambao watakuwa wanalipa fedha ambazo ni ndogo hata kuliko nauli ambao wanalipa kwenye mabasi kwenda Bukoba, kwenda Kemondo, lakini pia itakwenda nchi za jirani, yani Uganda na Kenya, kadri ambavyo tutakuwa tunapata hizo njia mpya za kwenda. Kwa hiyo ni zoezi ambalo niseme linaweka historia katika nchi yetu. Ni zoezi ambalo lilibidi lazima lifanyike tarehe hizi ili kupa nafasi sasa ya kutosha ili kukabidhiwa meli tarehe hizo ambazo nimezitaja. Kwa zoezi hili sasa kukamilika na kuwa wataalamu wamelipitisha, litafikisha asilimia ya ujenzi wa meli yetu kufika asilimia 96.
Sasa hivi tuko asilimia 93, hili zoezi litakapokamilika itakuwa 96, kwa sababu hili zoezi lina asilimia 3 ya ujenzi kwa maana ya ile program tulionayo itakuwa imefika asilimia 96. Hizo asilimia nyingine 4 zilizobaki ndio zitakuja kumaliziwa kati ya mwezi mmoja, kwa sababu yenyewe itakuwa inahusisha sasa kwa vitu vya urembo sana, kuweka viti, vitanda na kumalizia ceiling board na nini, vitu vyote vile ambavyo ndani vya kiurembo zaidi ya kufanya meli ipendeze, ndio asilimia 4 hizo. Alafu baada ya hapo mkandarasi atakuwa na mwaka mzima mwingine wa matazamio ya hii meli kuangalia inafanyaje kazi. Kwa hiyo tuko salama kwa kweli, mradi ambao tumeuanza nchini umekamilika kwa asilimia kubwa kama tunavyosema, na imebaki sehemu hiyo ndogo tu ambayo itakamilishwa kutokana na program ambayo imewekwa kiufundi na wataalamu wetu.
Maana hili zoezi ni kuiangalia, kuihakiki meli kama mitambo yake inafanya kazi sawa sawa, na hii ni ishara ya kukamilika kwa ujenzi wa meli. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa muda mfupi ujao, kwa sasa hivi kuna watendaji ambao wanaizunguka meli kupima kitu kinachoitwa draft ya meli au eneo linalozama kwenye maji kwa pande zote za meli, ikiwa na vipimo sita, yani viwili upande wa nyuma wa meli, viwili upande wa katikati na vipimo viwili upande wa mbele. Baada ya hapo meli itatolewa kwenye gati, itafungua gati kwa ajili ya kuanza safari ya majaribio katika awamu ya kwanza ya majaribio. Tunasema awamu ya kwanza kwa sababu tunatarajia kuwa na awamu ya pili na ya mwisho ifikapo mwezi wa tano, wakati mradi unafikia ukamilifu wake katika ujenzi wa meli hii mpya. Kwa hiyo itakavyotoka hapa meli, mainjinia watakuwa wakijaribu mitambo mbalimbali kuona ufanisi wake au ufanyaji kazi wake ili kujihakikishia kila kitu kipo sawa, na hivi ndivyo tasnia ya ujenzi wa meli inavyofanya kazi. Kwa hiyo wakati meli inatoka, itakuwa inatoka kwa spidi maalum ambayo imeandaliwa, spidi ndogo kutokana na eneo la bandari kuwa na upana sio mkubwa sana, lakini wakati huo spidi hiyo ndogo inafanyika, kutakuwa na majaribio yanayoendana na hiyo spidi ndogo. Itakapofika kwenye eneo la wazi kabisa, ni open lake, ambako ni eneo lenye kina kizuri, pana sana, spidi itaongezwa. Katika spidi kuongeza, kutakuwa na vitu vingine vinavyofanyiwa majaribio kulingana na spidi inayoendana na hilo eneo, na hayo yote maandalizi yalishafanyika tayari hapa zaidi ya mwezi mmoja, kuweza kujua katika umbali fulani au eneo fulani majaribio haya na haya yatakuwa yakifanyika, na hivi ndivyo itakavyokuwa kwa muda wa hizi siku tatu za majaribio. Kutakuwa kuna kujaribu mitambo ya kuisukuma meli mbele, kujaribu mitambo ya kuzalisha umeme, kuangalia ufanisi wa usukani wa meli unavyoweza kufanya kazi. Ambapo usukani kuna ule wa dharura pia utaweza kujaribiwa. Itajaribiwa nanga ya meli inavyoweza kudondoshwa kwenda kwenye maji na kuweza kuinuliwa tena kurudishwa ndani ya meli, kuona ufanisi wake, kuangalia pampu za kuzima moto zinavyoweza kufanya kazi kukiwa na dharura, japokuwa hata kama hakutakuwa na dharura leo ni lazima vifaa hivyo viweze kujaribiwa. Utaona jinsi ambavyo boti ndogo ya uokoaji inavyoweza kushushwa kwenye maji na kuweza kurudishwa. Mazoezi hayo yote yatafanyika kwa sababu ndio tasnia inavyofanya kazi. Na hii meli imejengwa kwa kumudu daraja la tatu la mawimbi katika bahari kuu, na imejengwa kumudu viwango vya bahari kuu, na hata majaribio yake ni majaribio yanayofanywa kwa kitu kinachoitwa ISO standard 19, ambako taratibu zote za kimataifa kwa bahari kuu ndizo zitakazofuatwa katika kujaribu meli hii. Maana yake ni kwamba meli hii itakidhi kwa viwango vya kimataifa. Pia kuna vifaa vinavyoweza kutoa taarifa dharura inapotokea, ambapo kwenye meli yetu inaitwa hiyo Voyage Data Recorder, au tuseme kifaa cha kunukuu Taarifa zote za safari katika muda wa safari, ili iweze kutoa taarifa kwenye vituo vya uokoaji pale ambapo dharura yoyote inaweza ikatokea. Kwa dharura yoyote itakayoweza kutokea ndani ya meli hii, basi kifaa hicho ambacho kinarusha kwenye satellite huko angani, kisha taarifa zile zitashushwa kwenda kwenye vituo vya uokoaji ikiwemo kituo cha Mwanza, Dar es Salaam na vingine nje ya eneo la Afrika Mashariki ikiwemo bandari ya Mombasa.
Tuko hapa kushuhudia tukio moja kubwa kabisa la kihistoria ambalo tumelisubiri kwa muda, wakati meli hii MV Mwanza hapa kazi tu ikitengenezwa na wataalamu, na leo imefikia hatua ya kuingia majini kufanya majaribio ya awali kabisa. Haya katika uhai wa meli ni hatua moja ya msingi sana kuifanya. Tukio hili lina mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kutoa shukurani na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ujenzi wa meli hii umekuwa kipaumbele chake cha kwanza kabisa. Ameweza kufanikisha kuruhusu fedha ambazo zimegharamia kugharamia matengenezo na uundwaji wa meli hii, na ameweza kuhakikishia wananchi wa maziwa makuu haya, watu wote ambao wanatumia ziwa hili wanahakikishiwa leo kwamba usafiri utakaotumika kwa ajili ya kuwasafirisha wao kwenda maeneo mbalimbali, kwenda kufanya shughuli za kiuchumi, sasa unafikia hatua ya mwisho. Lakini jambo la pili, usafirishwaji wa mizigo na bidhaa mbalimbali nao pia unakwenda kukamilika. Hilo ni swala la kwanza na la msingi kabisa. Lakini swala la pili la msingi kabisa ambalo awamu hii ya sita imeifanya ni kutupa fursa kwa Tanzania kwamba sisi tunaweza kufanya mambo makubwa kabisa. Meli hii ambayo inashuhudiwa hapa ikitoa nanga yake na kuingia majini ni mashine kubwa sana, ni mtambo mkubwa sana ambao kwa mara ya kwanza tangu nchi hii inapata uhuru umetengenezwa hapa nchini. Sasa tunapata fundisho gani katika hilo? Fundisho tunalolipata ni kwamba Watanzania wanaweza wakatengeneza jambo lolote, wanaweza wakaunda mitambo mikubwa, iwe ya mashine mbalimbali za kufanya kazi, inawezekana kabisa ikatengenezwa hapa nchini. Na kwa namna hiyo fursa ya ajira kwa vijana wetu inapatikana kwa namna ambavyo mashine hii au uundwaji wa mitambo kama hii meli unapofanyika.
Kwa kweli leo ni siku adhimu sana kwa sisi wakazi wa Mwanza. Tumeweza kushuhudia meli yetu pendwa ya MV Mwanza ikifanya majaribio kwa siku ya kwanza. Kwa kweli kama wananchi tumefurahika sana. Tumefurahika sana kwa sababu itatuongezea chachu ya usafiri katika ziwa letu. Pia itaongeza kukuza uchumi wa mkoa wetu wa Mwanza na kwa taifa kwa ujumla.